Shatebeze kamakatebeze kamababusi. Asubuhi ya leo Bwana tunakuabudu. Asubuhi ya leo Yesu tunakuinua Bwana. Maana ni wewe. Tunakuabudu Bwana. Wewe Mesia, Mesia, Mesia. Tunakuabudu Bwana.
Wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele. Ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Wewe Baba, umejawa na rehema na neema. Wewe Baba, umejawa, umejawa, umejawa. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na rehema tele. Umejawa na rehema na rehema tele. Ningeitwa nani mimi? Ningeishi wapi mimi? Ningesema nini mimi? Kama sio wewe, kama sio wewe, kama sio wema wako na fadhili zako Baba, mimi ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi? Wewe umebadilisha maisha yangu, umesikia kilio cha moyo wangu, wewe umeponya maisha yangu Baba, wewe umegusa maisha yangu Baba. Mimi ninashukuru kwa kuwa wewe hutaniwacha, hutaniwacha. Umekuwa pamoja nami Bwana, umekuwa pamoja nami Bwana. Ninakushukuru Yawe, ninakuinua Baba, ninakusifu Bwana kwa mengi umenitendea Yawe. Niko na shukrani ndani yangu. Umejawa na rehema na rehema tele, Sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu Mfalme mwema Mungu umetushangaza Baba. Mapenzi yako Baba juu yetu Mfalme yatushangaza Baba, na tunakuinua Baba asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya neema yako, tunakushukuru kwa sababu ya rehema zako Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya siku njema ambayo Bwana umeifanya. Na Mfalme Mungu, ndio tumekuja kukuabudu, ndio tuko hapa Baba kuliinua jina lako, kwa sababu unazistahili heshima na sifa zetu Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, tubariki tukiwa katika uwepo wako, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, tunakuinua Bwana, tunakuabudu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. This is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it. It is a wonderful Thursday morning yenye Mungu ametujalia kuamka, ametupatia pia nguvu na afya na uweza wa kuweza kufika hapa, na pia hata nawe ukiwa kule nyumbani ama mahali popote ulipo unanitazama, Mungu akubariki sana. Tunashukuru Mungu kwa sababu yako. Asante kwa sababu ya kushirikiana pamoja na sisi. Mahali wawili watatu wamekusanyika kwa sababu ya kushirika, kwa sababu ya Yesu, uwepo wake yuko pamoja na hao ambao wamekusanyika, na vile ambavyo ako na sisi hapa, hivyo ndivyo ako na wewe pia pale. Kwa hivyo endelea kujitia moyo hata tunapoendelea kushiriki neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio uhai. Yesu akasema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, chakula ya kawaida, lakini ataishi pia kwa neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu. And that is the word of God. The word of God. Mwanadamu anastahili kukula chakula mbili. Number one, anastahili kukula chakula ile ya kawaida, na number two, anastahili kusikiliza neno la Bwana. The word of God is very necessary in every human being's life. And that is why we are here to also partake of the bread, the heavenly bread that the Lord Jesus has given us. And yeah, tunapoendelea pia yesterday pastor wetu akatuambia tuendelee kuomba healing, uponyaji after kuachwa na our chief Lucy. Yeah, we know it is difficult, it is painful. We need to pray for such healing in our lives. And also on Monday, I will want to connect to what he told us on Monday and also the healing that we are to pray for our country and even for healing for ourselves and our families. Yeah, for with God nothing shall be impossible. Luke chapter 1, Luke chapter 1 verse 38. Luke chapter 1 verse 38. Luke chapter 1 verse 38. Hiyo ndio neno Mungu alishiriki nasi, alipatia mtumishi wake na akaweza kutupatia. Luke chapter 1 verse 38. Ilikuwa verse 38 kweli? 37. Luke chapter 1 verse 37 inasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Unajua, on Monday morning I was asking God some tough, tough questions. Sijui wewe kama unaulizanga Mungu maswali zingine tough, tough. Unauliza Mungu maswali mingi, unaangalia mahali uko presently kwa maisha yako, and then hey, unaona haiendi venye ninataka iende, and then uko hapo umemwamini Mungu, umemtumainia, and then things haziendi venye wewe ulikuwa unafikiria ama venye ulikuwa una expect. Sasa uko hapo unauliza Mungu maswali. So hata venye our pastor alikuwa anatuambia, anatusomea hii portion ya scripture, nilikuwa ninamsikiliza and then niko zile za what, like uko yani Mungu unaweza sema kitu kama hiyo, nikuje na maswali mingi asubuhi and then kenye wewe unasema ni ati hakuna kitu ngumu kwako, there is nothing that is impossible to you, ya kwamba wewe unaweza fanya mambo makubwa exceedingly. And at that time hata pastor venye alikuwa anaendelea, Nilikuwa bado ninaendelea tu kusikiza hiyo tu neno, ninaendelea tu kusikiza venye Bwana anatuambia, ninaendelea tu kushika hiyo neno, lakini ndani yangu hai register, hai relate, hai. And then pastor naye akasema shida ni wewe ukose kuamini, shida ni unbelief. Unbelief ndio ile dhambi kubwa kabisa. Na nilikuwa zile za yes, hapo ndio shida iko. Wakati mtu Mungu ananena, Mungu anaachilia neema yake, Mungu anaachilia fadhili zake, lakini sisi hatuamini. Sisi tuko tunasikia tu Mungu, tunasikia yes, lakini hatutembei kwa hiyo neno, hatutembei kwa revelation ya hiyo neno, hatuamini, hatuamini. Na hata ikifika ni kwa uponyaji, uponyaji Mungu unajua ni neema, neema, grace, grace ya Mungu. Grace ya Mungu ni Mungu anakupatia kitu kwa sababu na saa hizo haustahili kupewa. Na juzi nilipeana an example of grace to explain grace. Nikapeana example na mwanafunzi. Mwanafunzi kama mimi nikiwa shule ama wewe ukiwa kwa shule, na hiyo mtihani yenye imekuja, tuseme tuko wanafunzi wawili, kuna mmoja mwenye ni chap chap na sisi wenye hiyo mtihani hatukuwa tumesomea. Sitasema sisi ni madanda, sisi si madanda. Tuseme hatukuwa tumejitayarisha hiyo mtihani ama hatukuwa tunajua hiyo mtihani inakuja. Sasa ikatupata off guard. Sasa wenye mtihani tuliwekewa kwa meza, sisi juu hatujui kitu, hakuna kitu tulijibu. Lakini yule mwenye anajua alijibu, alijibu akapata yote. Sasa mwalimu kukuja na results, anasema tupigie huyu mwenye amepata yote makofi. Anapigiwa makofi mwenye amepata yote na anapatiwa zawadi. And then hata wewe unaitwa, haya Kimani kuja, kuja hata wewe tukupigia makofi, umepata zero, haujapata kitu, umepata zero, lakini unaitwa, unapewa heshima na unapewa zawadi na unapigiwa makofi. Hiyo ndio grace. Grace ni kupatiwa kitu yenye haustahili kupewa. Na one of the things yenye sisi hatustahili kupewa ni healing, ni uponyaji. Lakini na yeye Mungu kwa sababu ni grace, kwa sababu ni neema tu, neema tu yake, anakuanga ameachilia healing. Healing, uponyaji wa kila kitu. Hata sasa hivi venye tunaendelea kutrust Mungu atuponye mioyo yetu, aponye church yetu, endelee kuponya hata watoto na familia ya Chief Lucy. Kwa sababu si rahisi, it is very difficult. Hata nyinyi kama mlikuwa mnapenda Chief Lucy, kuna venye unasikia kwa spirit, hii jambo ni ngumu, hii jambo kuna venye ni mzito kwa watu, unasikia it is hard. But so it needs healing, inataka divine intervention. Yeah? Now let me tell you something. I have good news that healing is possible no matter what, no matter the situation, no matter venye inakaa, healing is possible. Number one, why? Number one, because it is the Lord who heals. Ni Mungu huwa anaponya. Hiyo si mwanadamu huwa anaponya, ni Mungu mwenyewe huwa anaponya. Ukisoma Exodus chapter 15, ukisoma Exodus chapter 15 verse 26, Exodus chapter 15 verse sema, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa maana mimi ndimi Bwana nikuponyaye. The Lord is the Lord. Psalms chapter 107 verse 20 inasema, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Psalms chapter 107 verse 20 inasema yeye hulituma neno lake na watu wanapona. Mungu ndio huwa anatuponya. God is the one who heals. So now there is nothing that is impossible to him. For with God there is nothing shall be impossible. Nothing is impossible. It doesn't matter what kind of pain you're going through. God can heal you. He has released that healing. Ameachilia hiyo neema. He has released it. Ni wewe tu uamini. It's for you to accept it.
And believe it that God has healed me. Sometimes tunaongojanga a big miracle, Mungu aongee kutoka mbinguni aseme nimekuponya. But this simple word that God just speaks this morning, just a simple word, akikwambia mimi nimeshakuponya, it's for you to take it and accept that the Father has healed me. You take it. Deuteronomy chapter 32. Deuteronomy chapter 32. Deuteronomy chapter 32 verse 39. Deuteronomy 32 verse 39. Inasema hivi: fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi. Kwa hivyo Mungu ndio huwa anakubali kifo. Ukiona mtu amepass ni Mungu, ni Mungu anasema ni mimi huua, and then nahuisha mimi, I bring to life. Ninaua na nina, hivyo ndio amejideclare, ni mimi Mungu, hapana mwingine. Nimejeruhi. Wakati tunapatwa na majeraha, it is God who has allowed it to happen. Na it is God. Kwa hivyo majeraha zingine zenye tunapata kama hii ya kuumizwa kwa sababu ya kuachwa kwa dada yetu, ama kuachwa na wapenzi wetu, kuachwa, hiyo ni Mungu amekubali. Ni mimi ninajeruhi, ni Mungu anasema. Kwa hivyo si kupenda kwa chief, si kupenda kwa yule mwenye alikujeruhi ati ndio, it is God, ni Mungu, yeye ndio anajeruhi. Tena anafanya nini? Akijeruhi yeye anafanya nini? Anaponya. Tena ninaponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Na Mungu anasema hakuna mwenye anaweza okoa kutoka kwa mkono wake. Akiamua kukushika na upitie matatizo na magumu na kuumize na kujeruhi, hakuna venye unaweza jiondoa. Hakuna venye wakati umepitia majeraha, wakati umepitia hali ngumu, ni Mungu amekubali upitie hayo, na hakuna venye unaweza jiondoa hapo, kwa sababu hauwezi jiondoa kwa mkono wake. You cannot remove yourself from that. Lakini yeye anasema yes, nikijeruhi mimi ndio ninaponya. So at the end of the day, majeraha yenye umepitia ni kwa sababu Mungu amekubali upitie hayo. Kwa hivyo jitie moyo na ukubali uponyaji, kwa sababu yeye akishakujeruhi, yeye ndio anaponya. He is the one who heals. So number one, it is possible to get healed because it is the Lord who heals. And number two, no matter how bad, God is still going to come through. Hata situation ikue aje ama aje, the Lord is going to come through. He is going to heal us. Hata ikuonekane ni kama hautawahi pona, ionekane ni kama hiyo jeraha imekawia for a long time, God is still going to come through. He has released that grace. Ni sisi tu tuendelee kuamini. We must continue to believe. Wacheni niwafungulie John chapter 11. John chapter 11. God will still come through. Hii ni story ya Mary, Martha na Lazarus. Wakati Lazarus alikuwa amekuwa mgonjwa na Yesu akatumiwa message, akaambiwa akam aponye Lazarus, lakini Yesu akakawia. But hadi Lazarus mwenyewe akakufa. Na hiyo situation ilikuwa inakaa impossible. Situation ilikuwa inakaa impossible kwa Mary na Martha, kwa sababu hata Lazarus mwenyewe akazikwa. So hata Yesu akikuja, venye Yesu alikuja 11:15, tuanzie hapo John 11:15. Unasikia Yesu akisema, nami nafurahi kwa ajili yenu kwa kwamba sikuwako huko, ili mpate kuamini, lakini na tuendeni kwake. Naona Yesu alikuwa anaambia disciples wake, ninafurahi sikuwa huko kwa Lazarus nikamponya immediately, ndio nyinyi muamini. Kwa hivyo na sisi tumeombea Chief Lucy hapa, tumemwombea sana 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 sana, hata majeraha zetu tunakuanga tumeziombea sana sana sana, lakini inaweza kuwa hatujapona immediately, inaweza kuwa imechukua muda kabla tupone. Na Yesu anasema mimi sikuenda kwa Lazarus mapema ndio mpate kuamini. Kwa hivyo hata kuchelewa kwa majibu za maombi yetu, kukawia kwa majeraha yetu inakuanga kwa sababu sisi tuendelee kuamini, tupate kumwamini Yesu. Verse 21 inasema, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwako hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa Najua kwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Unasikia Martha na yeye wanaongea na Jesus, anaambia Jesus, ninajua tu atafufuka tu one day. Atafufuka tu one day. Yes, amekufa, lakini hata kama si Yesu atamfufua, Martha anajua Lazarus atafufuka one day. So healing iko, hata kama si leo bado itafanyika. Lazima tukue na hope. Na Yesu anaweza kuwa amekuja kukuponya leo. Yesu anaweza kuwa amekuja kukuponya leo, lakini hata asipokuponya leo, he will still do it. Atakuponya bado. Na ndio Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Verse 25, Yesu akamwambia, mimi ndiyo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa, hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Akamwambia, naam. Sasa huyu ni Martha anamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. So it is for us to keep on believing. Tuendelee kuamini, tuendelee kuamini, and tuendelee, tusiwache kuamini ya kwamba uponyaji wetu tumeipata. Because at the end of the day, even if it doesn't happen in this life, it shall happen in the next life. Wakati mwingine tunaweza kuwa na magonjwa ndani yetu, ndani ya familia yetu, but inaweza kosa kupona kwa hii ulimwengu, lakini yule ulimwengu mwingine mahali chief ako, unafikiria anasikia mgonjwa, unafikiria ako kwa kitanda ya ICU, alitoka kwa kitanda ya ICU hapa akaenda kwa kitanda ingine ya ICU. No, no. Hata wakati maishosh alipasi, tulikuwa tunaongea na mama na nilikuwa ninaambia mama, we unafikiria shosh mahali yako saa hii ni mahali amekaa tu, amelemewa, hana nguvu, hawezi hata ongea, hawezi hata kula. Unafikiria mahali yako ni mahali pabaya? Hapana. We mahali ameenda shosh, ameenda amepona kabisa. Hapo ulimwenguni anaweza kuwa alikuwa anashindwa kutembea, anaweza kuwa anashindwa kukula, anaweza kuwa bado anaumia, lakini in the next life anaenda na amepokea total healing. Ukiambia hata chief arudi saa hii kwa ulimwengu, hawezi taka kurudi. Arudi kwa hii mateso, arudi kwa haya magonjwa, hawezi taka kurudi. Ni sisi sasa, sisi wenye tuko hapa sasa tuendelee kuamini that the Lord is our healer. He is going to heal us even if the situation inakaa impossible. For with God nothing shall be impossible. He will still come and heal you. Bado ataponya maisha yako, bado ataponya moyo wako. Endelea kuamini that the Lord has healed you. Wacha kuwa mgumu, wacha kukosa kuamini, wacha kushikilia mambo ya zamani, wachilia, release, release. Hata hii nchi yetu, tumekuja tukiongea na dada asubuhi, tunakuja tukiongelea mambo ya hii nchi, lakini at the end of the day mimi na yeye tunajua that it is God who can heal this country. It is not any person, si mtu yoyote mwenye anaweza ponya hii nchi yetu. It is God who can heal this country, and it is for us, for me and him, to continue to believe. Tuendelee kuamini ya kwamba healing ya our country will come. It will come through. It might not come today, it might not come tomorrow, but we still believe. Tunaishi tukijua that the healing will come as long as Jesus is on the throne. Mambo yote iko sawa sawa. Nothing shall be impossible to him. Na hii nchi yetu bado iko mikononi mizuri, iko mikononi mwa Bwana. Na this time, mimi today, this morning, I want us to go before the Lord and I want us to just go with a heart of thanksgiving. Twende tu tumshukuru Mungu kwa sababu ya uponyaji yenye ameachilia kwa maisha yetu. Wewe mshukuru, wewe pokea hiyo uponyaji, receive that healing by faith. But sasa ni wewe ukose tu kuamini, ni wewe faith yako tu sasa ikuangushe, ni wewe tu uendelee sasa kuumia na kuteseka, and yet God ameachilia. Mungu ameshakubariki, Mungu ameshaachilia milango zake, amefungua kila kitu. There is nothing that you cannot get from God. Yeye anakupenda sana, amekupatia healing. He has given you healing, total healing, total deliverance. Sasa ni wewe ukose kuamini, and that will be a shame. That will be a shame on your side, and you will lose out. Utaendelea kuumia, utaendelea kuteseka, utaendelea kusikia vibaya, utaendelea bado kukaa huko gerezani na hospitalini, But when you believe, you will be free, you will be set free, and you will receive that healing. So I want us to go before the Lord and thank Him because of the grace of healing that He has released in our lives. And you receive it, receive it in the name of Jesus Christ. And Father, thank you so much because umeahidi ya kwamba wewe hauniwachi Baba, na umekubali kuyaponya Baba magonjwa yangu, na kwa sababu ya neema yako Baba ambayo uko kuu sana Baba, wewe umejawa na neema Baba, na umenipatia neema ya uponyaji Bwana, uponyaji wa nafsi yangu, uponyaji wa moyo wangu, uponyaji wa mwili wangu, uponyaji wa familia yangu, uponyaji wa maisha yangu, uponyaji hata wa nchi yangu. Baba, ninakuomba mfalme mwema, ninakuomba Mungu, nisaidie kuamini, nisaidie kuendelea kuamini ya kwamba umeniponya. Niondolee Baba Mungu vikwazo vyovyote ambavyo Mungu zinanifanya mimi nisiamini ya kwamba umeniponya. Na Baba, asubuhi ya leo ninakushukuru kwa sababu ya uponyaji ambao Mungu umeachilia kwa maisha yangu. Asante kwa sababu ya uponyaji ambao Mungu umeachilia kwa familia yangu. Asante kwa sababu ya uponyaji ambao umeachilia kwa kanisa letu Baba, hata baada ya kuachwa Mungu na mpendwa wetu Chief Lucy. Baba, asante kwa hiyo uponyaji ambao Mungu umeachilia Baba, na Mungu itufikie, itufikie Baba, ifikie wachungaji wetu, ifikie viongozi wetu, ifikie Baba Mungu kanisa mzima Baba, hiyo uponyaji Baba itufikie na tupone Baba. Tusikae na tukiuliza maswali, tusikae na uchungu ndani yetu, tusikae ni kama Mungu tumekukasirikia, tusikae ni kama Mungu hatuelewi ni nini inaendelea, lakini tukubali ya kwamba uponyaji Baba umeshawachilia, kwa sababu katika Deuteronomy chapter 32 verse 39 Mungu umetuambia ni wewe huwa unajeruhi, ni wewe huwa unaua, lakini pia umetuambia ni wewe huwa unahuisha, ni wewe Mungu pia huwa unaponya. Asante kwa sababu umetujeruhi, asante kwa sababu Mungu umeleta kifo, na asante kwa sababu Mungu hata saa hii Baba umeleta afya, na bado Mungu umeleta uzima. Tunakuabudu Mfalme Mungu. Hata wakati Mungu Martha na Mary walikuwa wanakulilia kwa sababu ya Lazarus, hakika ulichelewa, na Baba wakaona ni kama ni impossible kwao Baba kupokea hiyo uponyaji, lakini wakati ulikuja Baba Mungu, hakuna kitu kilikuzuia, kwa sababu wewe ndiye ufufuo na wewe ndiye uzima. Baba, asante kwa ufufuo ambao Mungu umetuletea. Asante kwa sababu ya uzima ambao Mungu umeweka ndani yetu. Tusaidie kuamini Baba, tusaidie kuamini Baba. Tunaombea Baba Mungu hata Stella, tunaombea Mungu hata Esther, tunaombea Mungu Faith, tunaombea Mungu hata Lori. Baba, tunaombea uponyaji, tunaombea uponyaji wa akili zao, uponyaji wa nafsi, uponyaji wa mwili Baba, maisha yao Mungu tunaitisha hiyo uponyaji Baba, na tunaombea kwamba imani yao Mungu itapanuka. Panua imani yao wapate kuamini ya kwamba Mungu umewaponya. Hii wakati ambao ni hali ngumu, hii wakati ambao Mungu kuna kilio mingi, kuna misunderstanding mingi, kuna fedha nyingi zinahitajika. Bwana, wewe ambaye huwa unaua na huwa unahuisha, wewe ambaye huwa Baba unajeruhi na huwa unaponya, tunalitaja jina lako. Tunaomba Mungu, wewe hebu ponya, hebu huisha tena, wewe hebu toa afya tena, hebu wewe inua maisha Baba, isionekane ni kama iko impossible. For with you, Lord, nothing shall be impossible. Nothing is impossible unto you, and be it unto us according to your word. Let it be unto us, O God, as you have said, we are your servants, my Father. Sisi ni watumishi wako Baba, hata katika nchi yetu Baba, tunaitisha Baba hiyo uponyaji Baba. Tumeona ukiua, tumeona ukijeruhi, tumekuwa disappointed na viongozi wetu Baba, tumeona mambo yakifanyika ambayo hayaeleweki, lakini Mungu unasema ya kwamba wewe ndiye huwa unaua, wewe ndiye huwa unajeruhi, na tunakubali majeraha ambayo Mungu umeyaleta kwetu. Hata umesema ya kwamba wewe huwa unakawia kuponya, ndio tuendelee kuamini, ndio tupate kuamini ya kwamba wewe ndiye Mungu. Na Baba, tumekutambua hivi leo, Tambua ya kwamba wewe ni Mungu na kwamba wewe ndiye utakayeponya hii nchi yetu, na tunaitisha uponyaji kwa nchi yetu. Wengi Baba wamepoteza wapendwa wao, wengi Baba wanalia kwa sababu ya magonjwa, wengi wanalia uchumi imekuwa mbaya Mfalme. Na Mungu tunakuomba wewe ambaye huwa unajeruhi hata wakati huu Baba, ponya, ponya nchi yetu, ponya taifa letu Baba, ponya, ponya Baba, achilie uponyaji wako Mfalme. Na Mungu, kama nchi Baba, tunafungua imani yetu, tunapanua imani yetu, tupate kupokea hiyo uponyaji katika jina la Yesu Kristo, Mfalme mwema. Katama shandalaba zabala karaba ribakatebo shandelebo zabala ribakatalaba shandelebo zebala. Tunapokea uponyaji wako Bwana, tunapokea uponyaji wako Bwana, tunapokea uponyaji wako Bwana, uponyaji wa mawazo, uponyaji wa moyo Baba, tuponye Mfalme. Asante kwa sababu ya kutuponya Bwana, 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 asante kwa uponyaji wako Mfalme, asante Baba. Sasa tusaidie Mfalme, tusaidie kuamini Baba, tusaidie kuamini ya kwamba umetuponya, tusaidie kuamini, tusaidie kutembea katika hiyo revelation Baba, ya kwamba umetuponya, ya kwamba umeshaguza maisha yetu Baba, ya kwamba umeshageuza na umeshabadilisha maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Mashata mazanda laba rebakata laba shanda laba rebakaba shata bazanda makabazeko laba shate bozeba rima makande bozeba la kanda laba rebakata laba. Asante kwa uponyaji, uponyaji wa nchi yetu, uponyaji wa nchi yetu Baba, tunakushukuru, tunakushukuru kwa uponyaji. Asante kwa uponyaji, asante kwa uponyaji, asante kwa uponyaji Bwana. Mimi ninaipokea uponyaji wangu, ninapokea uponyaji wangu. Sitatembea na uoga, sitatembea nikitikiswa, sitatembea nikiwa nimejeruhiwa. Ninakubali uponyaji wangu. Asante kwa majeraha Baba ambao ulikubali aje kwa maisha yangu. Asante Mfalme, sasa ninapokea uponyaji wako, uponyaji wako Baba, even to the deepest part of my soul. Father, you can see where I am hurting. Wewe unaona ni wapi ninaumia Baba, ninaomba uponyaji. Wewe unaona ni wapi Wakenya Baba wanaumia Baba, leta uponyaji. Wacha kuwe na utofauti, wacha kuwe na unity katika our country, wacha kuwe na kuelewana Baba katika nchi yetu Baba. Kusiwe Baba Mungu na majeraha ambazo Mungu zinaleta hasira, na Baba wewe ulisema ya kwamba hasira ndio inachangia Baba maovu kufanyika, na hatutaki Baba maovu kufanyika katika nchi yetu, hatutaki maovu kufanyika katika maisha yetu Bwana. Tuponye Baba, tuponye na hasira zetu Baba, tuponye Mfalme. Asante kwa majeraha ambayo umeleta, asante kwa sababu ya vifo ambavyo Mungu vimefanyika kwa maisha yetu. Asante kwa sababu Mfalme wewe ulikawia kujibu maombi yetu ili sisi tuendelee kukuamini. Na Baba tunakushukuru, na Baba tunakuinua. Asante Mfalme, asante, uinuliwe, kwa sababu hata tusipopona hapa duniani, tusipopata uponyaji wetu hapa Baba, kuna mahali tutapona, kuna mahali tunaenda, kule ambapo ulisema ya kwamba unaenda kutujengea makao, huko ndiko tunaenda kuponea. Asante kwa sababu umetujengea makao, asante kwa sababu umetuokoa, asante kwa sababu ulimwaga damu yako ndio tupate kuingia huko ile nchi ambayo Mungu umetuahidia Bwana. Na huko Mfalme, huko tunajua tutapata uponyaji wetu kamili Mfalme, na tunakushukuru kwa sababu hata kama tumejeruhiwa Baba, hata kama nchi yetu imekataa kupona Baba, kuna nchi tutapata imepona, kuna nchi tutapata Mungu ya kwamba inasonga mbele huko, hakuna majeraha anymore. Na tunakushukuru Mfalme, tunakuinua Bwana Yesu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Uinuliwe Bwana, uabudiwe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana, muendelee kuombea uponyaji, uponyaji, na usiishi na machungu. Wachilia machungu, achilia, enda mbele za Mungu na uachilie machungu yote.
Akubali Mungu ashughulikie moyo wako na Mungu akuponye kabisa. Mungu akuponye. Achilia, achilia, kubali yote ambayo yamefanyika. Kubali kama ni kifo, kubali hiyo kifo ambayo imefanyika. Kubali na usitembee na machungu. Kubali, kubali, let us accept everything. Tukubali mambo ingine, hatuna nguvu, hatuna uweza, hatuwezi zuia mambo ingine. Mungu anasema sasa ni mimi, ni mimi ninafanya, ni mimi ninaua, ni mimi ninahuisha, ni mimi ninajeruhi. Mambo ingine hata si kupenda kwetu, ni Mungu Mungu amekubali responsibility ya mambo magumu kufanyika kwa maisha yetu. Ni Mungu amekubali, lakini hajakubali na akasema ati hivyo ndio tutaishia. Anasema lakini mimi ninaponya, lakini mimi ninarudisha nguvu. So tuendelee kumtrust Mungu hata kama majeraha yako, hata kama anachelewa kujibu maombi, he will still come through, and that is our God. So continue believing and continue accepting by faith what God has given you. Have a lovely day. Mungu akubariki. Salamu nyingi kutoka kwa Pastor Anderson na Pastor Gladys. Mungu awabariki sana. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. And surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Amen. Shalom.